Mheshimiwa Margaret.S.Sitta, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa kuwa wako wananchi ambao huwa wanaumwa na mbwa, na kwa kuwa ili kukabiliana na kichaa cha mbwa hutakiwa kuchoma sindano si chini ya 3, wakati mwingine hadi 5, na sindano moja si chini ya shilingi 30,000. Je, serikali haioni kuna umuhimu wa kuondoa gharama hizi ili wananchi wapate sindano hizo bure, kutokana na kwamba wengi hasa vijijini hawana uwezo wa kulipa kiasi hicho?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza ili swali na ili tatizo la kichaa cha mbwa, Mheshimiwa mbunge mama yetu Mama Sitta kwa kweli amekuwa akihangaika nalo hasa kwenye wilaya yake. Mimi niseme tayari tumeshafanya mahesabu kuona kesi za kuumwa na mbwa ziko ngapi nchini, na tumeona kwamba inawezekana kugharamia hili kwa serikali, na tumeshatenga budget, na sasa MSD wameshanunua dawa za vichaa vya mbwa na vimesambazwa sehemu mbalimbali. Nitumie fursa hii kuwaambia ma-DMO wote, waganga wakuu wa mikoa wasimamie vizuri kuhakikisha hakuna Mtanzania anayeumwa na mbwa na kucheleweshiwa kupata tiba akitafuta fedha kwa ajili ya kupata hiyo sindano. Watibiwe mara moja na wapate sindano hiyo haraka sana.
Mheshimiwa Mathayo Manyinyi, swali la nyongeza.
Mheshimiwa.